E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole ametia neno kwenye hii habari ya Aziz Ki kumposti mtoto wake ambaye amezana Vika Shera, mwanamke ambaye Aziz Ki alikuwa naye kabla ya Hamisa Mobetto. Ndio hivyo wakabahatika kupata mtoto wa kiume ambaye anajulikana kwa jina la Ki Junior. Sasa udogo bwana anatimiza miaka miwili. Ametimiza miaka miwili leo na Aziz Ki bwana amepata nafasi ya kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Ukienda kule utakuta bwana Aziz Ki kamposti udogo na kuandika kwamba happy birthday to you my son. Anasema may this new year of yours, kwamba may this new year of your life bring you a lot of joy, health, success and beautiful blessings. May you grow up happy and realize all of your dreams. Alafu akaweka hapa emoji ya kopa. So huu ni ujumbe ambao Aziz Ki bwana akamwandikia mtoto wake. Juma Lokole bwana amechukua hiyo na kupost hapa na kusema kuwa jamani, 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 shemeji kamposti mwanae leo, mambo yamenyoka safi sana. Anasema jamani, leo Vika Shera atalala na viatu. Jamani, leo Vika Shera atalala na viatu. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Juma Lokole mbona kama anaona Aziz Ki hajawahi kumposti udogo. Udogo bwana wakati anatimiza mwaka mmoja Aziz Ki alimposti, na mwaka huu ametimiza miaka miwili Aziz Ki kamposti. Japo kwenye mwaka ule kwenye ile birthday iliyopita Vika Shera alilalamika kuwa Aziz Ki hatoi matumizi, kazi yake ni kumposti tu mtoto na vitu kama hivyo. Lakini jamaa alimposti, na mwaka huu pia dogo katimiza miaka miwili jamaa akamposti. So hii inaonyesha kabisa kuwa jamaa yuko sambamba na anajivunia mtoto wake huyu Ki Junior. Anajivunia huyu mtoto wake Ki Junior. So Juma Lokole hapa anasema leo V atalala na viatu kwa sababu Aziz Ki kamposti mwanae. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake hapa kwa Juma Lokole, ambapo huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba usilete uchochezi ya bosi wako na familia yako anakushinda. Anasema huwa anamposti tena hadi Hamisa huwa anakuwepo. Huyu akaja akasema kuwa wewe dada au kaka ambaye ungependa kupata mwenza serious, okay. Huyu akaja akasema kwamba asingeweza amkataa mwanae jumla. Anasema hongera kwa V kwa uvumilivu wake na hakuwahi kumsema mzazi mwenzie vibaya, ila angekuwa ndio Hamisa tungekoma mitandaoni kama kipindi cha Mondi. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu, analala na viatu au sio? Huyu anasema heri ya siku ya kuzaliwa mwanangu mpendwa, naomba mwaka huu mpya wa maisha yako ulete kwako furaha nyingi, afya njema, mafanikio na baraka tele, na kutakia ukue ukiwa na furaha na utimize ndoto zako zote. So huu ni ujumbe ambao jamaa bwana ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa ni kwa Kiswahili kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mwanangu mpendwa, naomba mwaka huu mpya wa maisha yako ulete kwako furaha nyingi, afya njema, mafanikio na baraka tele, na kutakia ukue ukiwa na furaha na utimize ndoto zako zote. Huyu anasema kwamba alale na viatu kwa kipi, labda huyo aliyekaniwa mtoto ndo ikitokea Mondi akamposti mwanae atalala daraja la Magufuli uchi. Eti huyu anasema eti alale na viatu kwa kipi, labda huyo aliyekaniwa mtoto ndo ikitokea Mondi akamposti mwanae atalala daraja la Magufuli. So huyu hapa namzungumzia eti Hamisa Mobetto, eti ikitokea Diamond Platnumz kamposti Dylan, Hamisa Mobetto atalala daraja la Magufuli. Huyu anasema kwamba dada amenyoka kama mnyoo, safi kabisa. Huyu anasema kwamba riririrí, kwangu ni sherehe tupu, tulimwambia Aziz Ki. Huyu anasema kwamba hatumjui sisi sasa huyu, kwa sababu kwamba ila mtaka yote hukosa yote, ila wahenga waliweza hapa hivi. Wanaume wanatakaga nini jamani? Nashindwa kuelewa, mimi nachoka sana.
Huyu akaja akasema kwamba we sijui ndio unaamka usingizini, mbona sio mara yake ya kwanza kumposti mtoto huyo, na au ulikufa alafu leo umefufuka? Kwa sababu kwamba inawezekana huko alikotegemea kushaanza kuvurugika. Sasa hivi anajikaza tu. Huyu akaja akasema kwamba mimi ndo maana sitaki kuzaa na limwanaume lenye mtoto. Huyu anasema kwamba hivi ilikuwaje Aziz Ki akaacha himali na kukimbilia kwa wachonga shepu wasiokuwa na kizazi. Huyu anasema kwamba hadi mwaka huu uisha tutakuwa tumeona mengi. Huyu anasema dada kiboko huyu, no drama no what. Kwa sababu kwamba ndivyo unavyotakiwa. Usipotakiwa kaa pembeni, tena usijihusishe kabisa na mambo yao. Keep busy na mambo yako. Anasema wenyewe watarudi kukutafuta, ila ukiwa king'ang'a utateseka na roho mbaya, ujute kuzaliwa. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyu? Anasema kabisa mimi nimemkubali bure. Anasema huyu hata hivyo kiko wapi mpaka sasa penzi la Aziz Ki na Mobetto ndo kwisha habari yake. Huyu anasema kwamba una uhakika wameachana. Huyu anasema kwamba na move on bila kelele wala drama. Huyu akaja akasema sasa angefanyaje na bwana kashachukuliwa na mwenye mji. Huyu akaja akasema ndivyo inavyotakiwa hadi mtu anajishtukia mwenyewe. Huyu anasema yani mimi ningechanganyikiwa kabisa. Huyu anasema kuwa matumizi mazuri huwa yanatufunga mdomo. Anahudumiwa vizuri mtoto wake, ndio maana huoni drama. Kwa sababu kwamba yani mara pap kaendelea na maisha yake. Kwa sababu kwamba mpaka bwana alienda kumshtaki ataki amhudumie mtoto. V ni kashesha ise. By the way, kuna hiyo pia story kwamba Aziz Ki bwana alienda mahakamani, V hataki mtoto, hataki Aziz Ki ahudumie mtoto. So jamaa akaenda kumshtaki V kuwa why hataki Aziz Ki ahudumie mtoto. Safi kabisa. Safi kabisa. Huyu anasema mbona huwa anamposti kwenye kila birthday yake. Huyu akaja akasema anamposti Insta story, tunataka amposti kwenye page yake kama yule wa kike, asitutanie. Huyu akaja akasema kweni na shukrani jamani. Kwa sababu kwamba shukrani ya nini? Kwani anatoa msaada? Huyu anasema kwamba baby girls roho za baba zao hujui kwani? Huyu akaja akasema katoto kazuri kamefanana kweli na Mobetto. Eti katoto kazuri kamefanana na Mobetto. Kwa sababu kwamba Azizi amrudie tu huyu mwanamke, heshima yake irudi, maana sasa hivi kama kawa kama yatima ni aibu aisee. Huyu akaja akasema V ni mzuri kuliko Hamisa. Ni maoni yangu lakini. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu hapa anasema kwamba tayari akazalishwa na mwanaume mwingine na wanapendana sana. V harudiagi matapishi.